Mfahamu rais wa kidijitali Uhuru Kenyatta. By the name naitwa Jimmy Godfrey na hii ni Za Leo TV. Majina yake ya Kiafrika anaitwa UhuruMuigaiKenyatta. Aliibuka kuwa rais wa umri mdogo zaidi kuwahi kuiongoza Kenya aliposhinda uchaguzi mkuu wa Machi mwaka 2013 akiwa na mgombea mwenzake WilliamSamoeiRuto. Ilipofika mnamo mwaka 2017 wakati wa uchaguzi mkuu, hali ilikuwa tofauti sana, lakini alifanikiwa kushinda urais kwa kupata kura takriban asilimia 54.27 ya kura zote zilizopigwa wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 8 Agosti. Lakini mahakama ya juu ilifutilia mbali uchaguzi huo na kusema ulijaa kasoro nyingi sana. Mahakama hiyo ilikuwa ikiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga. Aliweza kuagiza uchaguzi ufanyike upya, na ndipo safari ya Uhuru Kenyatta ilikuwa na ugumu, ikawa na vikwazo vya kila aina. Na tume ya uchaguzi ya nchini Kenya IEBC iliandaa uchaguzi huo tarehe 26 Oktoba, lakini kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliweza kususia uchaguzi huo, na ndipo hatimaye bahati ya Uhuru Kenyatta kwa mara ya pili iliweza kuonekana. Aliweza kutangazwa kuwa mshindi tena akiwa na kura milioni 7.5 ambayo sawa na asilimia 98 ya kura zote zilizoweza kupigwa, ambapo waliweza kujitokeza takriban asilimia 39 pekee katika uchaguzi mkuu huo wa nchini Kenya. Katika kipindi cha kuwania mnamo mwaka 2013, Kenyatta pamoja na Ruto walikuwa wanakabiliwa na kesi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu, yani ICC, kuhusiana na ghasia ambazo ziliweza kutokea baada ya uchaguzi, jambo ambalo lilichangia pia kuwaleta wawili hao pamoja kisiasa na kuunganisha jamii zao. Wakati wa uchaguzi wa mnamo mwaka 2007, Bwana Kenyatta na Bwana Ruto walikuwa katika pande mbili za upinzani. Kenyatta yeye ambaye alikuwa akiungwa mkono na Rais Mwai Kibaki aliyekuwa anapigania sana kuchaguliwa kwa Bwana Kenyatta, na Bwana Ruto alikuwa akimuunga mkono ipasavyo Bwana Raila Odinga na chama chao cha ODM. Wawili hao walijipigia debe kwa wananchi wao kama ilivyo kawaida ya viongozi wa kisiasa. Walijiita vijana wa kuleta mabadiliko. Kwa kifupi walijiita ni vijana wa kidijitali. Waliwabatiza wapinzani wao kuwa wenyewe ni wazee waliosimamia mambo ya kizamani, yaani analojia ama analog. Lakini ilipofika mnamo mwaka 2017 mambo yalibadilika sana. Rais Kenyatta alitetea kuchaguliwa tena kwa misingi aliyoamini alikuwa ameweza kuitimiza na serikali yake kwa miaka 4 na miezi kadhaa ambao alikuwa kiongozi wa nchi ya Kenya. Chini ya uongozi wake uliweza kuanzishwa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kati ya Mombasa na Nairobi, ukaweza kukamilishwa katika uongozi wake, na wananchi sasa wanaweza kusafiri kwa masaa 4, safari ambayo awali ilikuwa inachukua hadi zaidi ya masaa 8. Kwa kujaribu kutimiza sifa zake kama kiongozi wa kidijitali, serikali yake ilijaribu kutimiza ahadi ya kuwapa wanafunzi wa shule za msingi vipakatalishi, yani laptop. Na mradi huo ulikuwa na changamoto kubwa sana hapo awali. Ahadi ilikuwa ni kuwapa watoto darasa la kwanza vipakatalishi na baadaye kupatiwa kila watoto wanaojiunga shule ya msingi, na baadaye kuhakikishiwa wanafunzi wote wa shule za msingi wote wanamiliki vipakatalishi. Mpango huo ulibadilishwa na badala yake wanafunzi wamekuwa wakipewa tabiti ama tableti. Na serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta pia ilizindua vituo maalum vya kutoa huduma serikalini kwa ujumla, yaani katika sehemu moja. Vituo hivyo vilikuwa vinatoa huduma nyingi katika kituo kimoja, na kupitia huduma hizo Wakenya waliweza kupata huduma za kifedha kama vile ulipaji wa kodi, vitambulisho, leseni za udereva, huduma ya bima ya taifa ya hospitali pamoja na huduma zingine nyingi za kifedha. Serikali yake pia iliweza kuanzisha tovuti maalum ya kutumiwa na wananchi kufuatilia utekelezaji wa miradi iliyoweza kuahidiwa na serikali. Aidha, walikuwa na tovuti ya kupinga na kuripoti mara moja kuhusu visa vya ulaji rushwa, ambapo waliweza kuviripoti moja kwa moja kwa Rais Uhuru Kenyatta, rais wa kidijitali. Wakosoaji wake ama wapinzani wake bado walizidi kumpinga. Wamesema miradi mingi ilikuwa kwa lengo la kujipendekeza kwa wananchi, lakini haijaimarisha uwazi na pia haijasaidia kupiga vita ulaji rushwa. Bwana Kenyatta ana wafuasi wengi sana kupitia akaunti yake ya Facebook pamoja na Twitter, na huwa mara kwa mara anafuata mitindo inayovuma mitandaoni, na ndiyo sababu kubwa akapelekea kuitwa ni rais wa kidijitali. Mfano, walishawahi kucheza dansi ya dabu ambayo ilikuwa ikivuma sana katika mitandao ya kijamii. Wakati wa kampeni alifanya vikao viwili moja kwa moja kwenye mtandao wake wa Facebook, ambapo alipokea maswali akaweza kuwapa majibu wananchi wote waliouliza maswali hayo. Rais Kenyatta alizaliwa mwezi Oktoba ya tarehe 26 ya mwaka 1961 Akiwa mwana rais wa zamani Mzee Jomo Kenyatta na mke wake wa nne Mama Ngina Kenyatta. Alilelewa katika maisha ya utajiri sana na kusomeshwa shule za kifahari sana zikiwemo shule za St. Mary's za jijini Nairobi. Alipomaliza masomo yake ya upili, alifanya kazi kwa muda kama karani wa benki ya Kenya Commercial Bank, yani KCB, ambapo alifanya kazi katika tawi la Kipande House jijini Nairobi. Na hii ilikuwa ni kabla ya kuelekea chuo kilichofahamika kwa jina la Hames cha nchini Marekani, ambapo akasomea na kuhitimu shahada ya sayansi ya siasa. Hatimaye baada ya kurejea Kenya, alijishughulisha na biashara, hasa kilimo cha mboga pamoja na matunda. Alianza kuchangia katika usimamizi wa biashara za familia yao na kuendelea kujikuza vizuri zaidi kiuchumi. Kenyatta alianza kujiingiza katika siasa mnamo mwaka 1990 na hatimaye mwaka 1997 aliweza kufanikiwa kutimiza ndoto zake. Alikuwa mwenyekiti wa tawi la chama tawala cha wakati huo, Kenya African National Union, yani KANU, ambapo aliweza kupata nafasi hiyo katika eneo lake la Gatundu. Hatimaye mbio za kufukuzia wanasiasa mkubwa ndipo zilipoweza kuanzia. Aliweza kuwania ubunge katika eneo la Gatundu Kusini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997, ambapo aliwania ubunge kupitia chama cha KANU, lakini akashindwa na mwanasiasa maarufu Moses Muia ambaye alikuwa chini ya chama cha Democratic Party kilichokuwa na Mwai Kibaki. Wengi walitarajia kuwa angeshinda, lakini baada ya kushindwa Uhuru alighadhibika sana na hata kuahidi kuiasi siasa. Wengi waliweza kumshauri, wengi waliweza kumtia moyo kwamba never give up Uhuru Kenyatta, one day you will be somebody. Wengi waliona hatua ya Moi kama kumtayarisha Uhuru kwa mambo makubwa ya siku za baadaye, kwa kutaraji kwamba Moi angeweza kumfanya Uhuru Kenyatta kuwa rais mkubwa sana wa nchini Kenya, ama kuwa kiongozi mkubwa sana katika nyadhifa katika nchi ya Kenya. Mara moja akarejea katika biashara za familia yake ambazo zinajumuisha hoteli tano mashuhuri sana huko nchini Kenya, bila kusahau kampuni za vifaa vya ndege na kilimo cha biashara. Lakini hakujua kuwa Moi bado alikuwa na mipango naye kutaka kumpeleka katika ngazi za juu na kumfanya kuwa maarufu na mashuhuri sana nchini Kenya katika siasa. Na kwa miaka miwili baadaye hakuweza kusikika sana hadi pale mnamo mwaka 1999 alipoweza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya utalii ya Kenya, yani Kenya Tourism Board, na Rais Daniel Moi. Na ndipo ndoto za Uhuru Kenyatta ziliweza kuinuka tena na kuamini kwamba inawezekana akawa yule ambaye aliamini. Mwaka uliofuata Bwana Moi alimteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya kuratibu juhudi za kukabiliana na majanga. Na ndipo mwaka 2001 nyota ya Uhuru Kenyatta ikazidi kung'ara kama nyota inayotokea mawinguni. Mwezi Oktoba aliweza kuteuliwa na Moi kuwa mbunge maalum, yani Kenyatta's political profile rose considerably. Ilikuwa ni Oktoba ya mwaka 2001 baada ya mbunge maalum Makitu kushawishiwa kuweza kung'atuka kisiasa. Na ndipo Rais Moi aliweza kumteua kuwa waziri wa serikali za mitaa mwezi mmoja baadaye. Mwaka 2002 ndoto yake ilizidi kung'ara. Alichaguliwa kuwa mmoja wa wenyekiti wanne wa chama cha KANU na baadaye akaweza kuidhinishwa kuwa mgombea wa urais wa chama hicho. Ni ndoto ambazo zilianza kufukuziwa muda mrefu sana na hatimaye baadaye zikaelekea kutimia ilipofika mnamo mwaka 2002. Katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 27 Disemba ya mwaka 2002, Kenyatta alishindwa na mgombea wa upinzani Mwai Kibaki ambaye yeye alipata asilimia 62 kwa kura zote, lakini Bwana Kenyatta naye akapata asilimia 31, na wakati huo Bwana Uhuru Kenyatta alipuliziwa mbali. Kama angekuwa ni mtu kukata tamaa, hapa ndipo ndoto zake zote zingefifia na angekata tamaa. Na ndipo wengi sana hawakutarajia kwamba nyota yake kisiasa ingeenda kung'aa na angeweza kung'ara kupitia nchi ya Kenya. Na ndipo Bwana Uhuru Kenyatta aliamua na akahitaji kuwaonesha watu wa Kenya kuwa yeye anaweza kujitegemea, wala yeye sio kibaraka wa Moi kama wengi walivyokuwa wanasema. Katika bunge jipya alikuwa kiongozi wa upinzani, lakini pia alipata upinzani mkubwa ndani ya chama chake cha siasa. Na moja kati ya upinzani mkubwa aliweza kupata kutoka kwa kigogo wa chama cha KANU aliyefahamika kwa jina la Nicholas Biwott pamoja na wanasiasa kutokea bonde la Ufa. Hatimaye ilipofika Januari ya mwaka 2005 alimshinda Biwott walipogombea uwenyekiti wa chama hicho, na hapo Biwott akaondoka chamani na kuunda chama chake cha New KANU. Uhuru Kenyatta kapitia safari kubwa sana yenye mihangaiko ya kila aina mpaka leo hii amekuwa rais wa Kenya. Na katika kura maalumu ya wananchi kuhusu katiba mpya, Uhuru Kenyatta aliungana na viongozi wengine katika kambi ya Chungwa wakiwemo Bwana Raila Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka na kufanikiwa kuushinda upande wa serikali. Viongozi waliopinga rasimu ya katiba iliyokuwa imependekezwa wakati huo waliungana na kuunda chama chao cha Orange Democratic Movement, yani ODM. Mipango yake ya kushiriki katika harakati za ODM, yani Orange Democratic Movement, ilipingwa vikali ndani ya chama chake kwa sababu viongozi wengine wa KANU pamoja na Rais mstaafu Moi waliogopa kuwa chama hicho cha uhuru wa Kenya kingeenda kuangamia. Ilipofika Novemba ya mwaka 2006, Biwott alirudia jaribio la kumpindua Bwana Uhuru Kenyatta kwa kuitisha mkutano wa KANU mjini Mombasa bila ya idhini ya mwenyekiti wala kamati ya chama. Hapa aliweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya kwa msaada wa serikali. Bwana Biwott alifaulu kuandikisha kamati yake kama uongozi rasmi, hivyo aliweza kumuondoa Uhuru Kenyatta katika nafasi ya kiongozi wa upinzani bungeni. Uhuru aliweza kupinga jambo hilo. Mahakama Kuu ikabatilisha kura ya Mombasa tarehe 29 Disemba ya mwaka 2006 na baadaye uamuzi huo ukathibitishwa Juni 2007 na kuamua kwamba hakukuwa na ushahidi wowote kuthibitisha madai ya Bwana Biwott na wenzake kwamba Bwana Kenyatta alikuwa amehamia chama kingine. Na ilipofika Juni 2007, Uhuru Kenyatta alionyesha wazi ya kwamba alitaka kuacha ushirikiano na ODM kwa kutopeleka jina lake kati ya wagombea wa urais upande wa ODM, na badala yake alieleza kuwa atampigania Rais Mwai Kibaki ili achaguliwe tena. Lilikuwa ni kama historia ya Ronaldo na rafiki yake. Aliweza kupewa pande Ronaldo na hatimaye Ronaldo huyu wa leo tunamuona ni kutokana na rafiki yake maarufu ambaye alimsaidia Ronaldo kuweza kwenda kujiunga na Sport Lisbon. Na hatimaye pia Bwana Uhuru Kenyatta alisema hana nia ya kugombea urais kwa wakati ule, atampigania Rais Kibaki aweze kuwa rais wa nchi hiyo, kwa kuwa alikuwa hana uhakika kama ataweza kushinda. Na ndipo kufuatia uchaguzi uliokumbwa na utata sana katika kipindi hicho, Kibaki aliweza kutawazwa kama rais licha ya utata huo kuweza kutawala nchini Kenya. Kibaki naye aliweza kutoa fadhila kwa Uhuru Kenyatta. Alimteua Uhuru Kenyatta kama waziri wa serikali za mitaa, na baada ya mapatano kati ya Kibaki pamoja na Odinga, Uhuru Kenyatta aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu, ikiwa ni sehemu ya mipango ya kugawana mamlaka. Aliondolewa na kuwa waziri wa serikali za mitaa na kuteuliwa kuwa waziri wa fedha mnamo mwaka 2009, na ndipo safari yake ya kuwa kiongozi mkubwa iliendelea kuwaka moto na kuendelea kuyafikia mafanikio aliyokuwa akiyahitaji. Na safari yake ya kisiasa ilichukua mwelekeo mpya Disemba 15 ya mwaka 2010 alipotajwa na mahakama ya ICC kama mmoja wa wahusika wakuu katika ghasia baada ya uchaguzi mkuu. Alituhumiwa kupanga na kufadhili ghasia katika eneo la Naivasha na Nakuru, na uchaguzi wa mwaka 2013 ulipokaribia, alijitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais kupitia chama cha The National Alliance, ambapo alishirikiana na William Ruto wa chama cha United Republican Party, yani URP. Ndoto ya Uhuru Kenyatta iliweza kuwadia. Aliweza kushinda urais kwa kupata asilimia 50.7 dhidi ya Raila Odinga wa chama cha ODM, ambaye yeye Raila Odinga alipata asilimia 43.4. Alihudhuria vikao katika mahakama ya ICC Novemba ya mwaka 2014, lakini tarehe 13 Machi ya mwaka 2015 mashtaka dhidi yake yaliweza kuondolewa kutokana na mashtaka yaliyomkabili Uhuru Kenyatta na Bwana Ruto katika mahakama ya ICC wakati wa uchaguzi wa mwaka 2013. Wapinzani wao walionya kuwa Kenya ingetengwa na jamii ya kimataifa kutokana na kufutiwa mashtaka hayo katika mahakama ya ICC. Na pia serikali za Marekani na Uingereza ziliwatahadharisha Wakenya kwamba hali isingesalia kuwa ya kawaida iwapo Bwana Kenyatta na Bwana Ruto wangeweza kuchaguliwa kuwa viongozi wa Kenya. Na ndipo Bwana Kenyatta alishawahi kuyarejea maneno haya katika uzinduzi wa manifesto ya chama chake cha siasa cha Jubilee. Aliweza kusema, walituambia kwamba ulimwengu ungetutenga, lakini sasa hakuna taifa linalokataa kukutana na rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakati wa uongozi wa Uhuru Kenyatta, Kenya imekuwa wenyeji wa makongamano na mikutano mingi ya kimataifa. Kenya imewapokea watu mashuhuri sana ikiwemo aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama na kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis. Bwana Kenyatta pia alifanikiwa kupata uungwaji mkono wa nchi za Afrika kutishia kujiondoa kutoka ICC iwapo mahakama hiyo ingefutilia mbali kesi dhidi yake na Bwana Ruto. Kenya imesalia kuwa mshirika mkuu wa Marekani na Uingereza na nchi zingine za Magharibi, hasa katika kukabiliana na wanamgambo wa Al-Shababu nchini Somalia. Rais wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta, naweza nikasema ni mtu alibarikiwa kuwa na kipaji cha kutoa hotuba ndefu kwa umma, lakini sauti yake huwa na nguvu na ushawishi mkubwa sana kwa wananchi.
hasa anapotetea jambo fulani ama kujitetea binafsi. Mama yake mzazi alihakikisha kwamba licha ya kulelewa katika maisha ya kifahari, yani maisha ya umayai mayai, anafahamu vyema lugha mama ama lugha ya kimakabila, na hii ndiyo sababu kubwa inapelekea Bwana Uhuru Kenyatta kupendwa sana na watu wa Kenya, hasa pale akiwa anazungumza nao, na wenyewe hupenda kumuita kwa utani kamwana, maana yake kijana. Na usichokifahamu kuhusiana na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ana usemi pia katika umiliki wa vyombo vya habari katika kampuni ya Media Max inayomiliki runinga ya K24, gazeti la The People na vituo kadhaa vya redio. Familia ya Kenyatta pia imewekeza sana katika utalii, benki, ujenzi, maziwa pamoja na bima. Aidha pia wanamiliki mashamba makubwa sana na maeneo makubwa ya ardhi kutokana na kujiwekeza sana katika umiliki wa ardhi. Bwana Uhuru Kenyatta amekuwa akisema juhudi zake za kukabiliana na ufisadi zimehujumiwa na mahakama na mamlaka ya kupambana na rushwa. Na ndipo mwaka 2015 Kenyatta, rais wa kidigitali, aliwasimamisha kazi na kisha kuwafutilia kazi mawaziri watano na maafisa wengine wa ngazi za juu katika serikali ya Kenya waliotuhumiwa kujihusisha katika ufisadi, na waziri mwingine alijiuzuru kutokana na shinikizo kutoka kwa umma ama wananchi. Na hiyo ndio historia fupi kumuhusu Bwana Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, rais wa kidijitali, rais mcheshi, rais ambaye ana kila aina ya kuitwa rais wa kidijitali. Shukrani sana. And this is Zaleo TV. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Uhuru Kenyatta, all of the best.